Naitwa Mr House Decoration bwana, nimekuja katika mji fulani hivi ambao ukiutizama hauna chochote. Yani hebu uonyeshe kwanza, ni sehemu ambayo naweza kusema ni mji unaanza kukua taratibu taratibu, lakini sio kusema haya ni mapori, ni maeneo hayana watu, hayana wenyewe. Haya maeneo yote yana wenyewe na ni maeneo ambayo yamepimwa na manispaa kabisa. Na mimi kilichonileta huku bwana, nimekuja kufanya balaa kwenye hichi kiwanja unachokiona hapa, na balaa ambayo nimekuja kulifanya hapa, nimekuja kwanza kabisa, tuna ujenzi wa ghorofa. Umeona bwana eh? Tuna ujenzi wa ghorofa. Kama kuna content ambayo ulifuatilia nikiwa niko ofisini na ramani fulani hivi ya kigorofa fulani niliposti, nadhani lile dude linakuja kushuka hapa, lakini kwa sasa hivi tunaanza na fence. Najua hawa wenzetu ambao wamepata exposure kidogo ya kuishi nchi mbalimbali wanaelewa nini maana ya ujenzi, na ujenzi mzuri, kama una nguvu, kama una uchumi mzuri, unatakiwa uanze na fence. Kwa hiyo na fence hii hapa ambayo naanza nayo, na hii ndo ramani yake. Ramani yetu ya fence ni hii hapa. Kwa hiyo hii fence unayoiona hapa ndio inakuja kukaa hapa. Nadhani umeiona vizuri. Umeona sehemu ya geti ambavyo tumeidecorate vizuri, kuna garden za kutosha, kuna ukuta fulani ambao una decoration moja nzuri sana, kuna tanga stone, umeona bwana eh? Kuna louvers, geti lake lina louver. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini pia ghorofa letu ambalo tutakuja kulishusha ni hili huku nyuma, nadhani nilipost, nadhani unaliona hili hapa. Kwa hiyo hii view unayoiona hapa ndio itakuja kukaa kwenye hili eneo hapa. Bwana eh, mambo ni mengi sana. Nikuombe mdau wangu, jambo ndio linaanza, shughuli ndio inaanza. Leo hapa tutaingiza material, tutaingiza vifaa kwa ajili ya kuanza kuchimba msingi. Ukinipa takriban mwezi mmoja, hili eneo tena halitokuwa hivyo, litakuwa ni eneo la kitofauti kabisa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kusubscribe ili uweze kujionea nini ambacho kita happen hapa. Na hapa ili eneo linaitwa Kisarawe tu, ni Kigamboni, Kigamboni Kisarawe tu. Kwa wadau wengi sana ambao wanaishi nje ya nchi, makazi yao yapo huko, eneo la maviwanja. Watu wengi sana wamechagua maploti huko kwa sababu kuna utulivu, kuna hewa nzuri, bahari iko hapo tu. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo unapata view nzuri sana. Kwa makazi ya kuishi naweza kusema ni the best sana. Kisarawe tu ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi, barabara iko vizuri kwa sababu ni ukanda wa maviwanda huko. Kwa hiyo nadhani wa serikali wanapiga sana macho huku kwa ajili ya kufanya miundombinu iweze kuwa mizuri. Kwa hiyo kwa wadau pia ambao mnatamani kupata maeneo ya utulivu, sio yale maeneo unakaa mara hapa kitambaa cheupe, mara hapa sijui nini, kwetu pazuri sijui ni nini. Huku ukikaa umekaa, usikii makelele ya baa, usikii makelele ya chochote kile. Kwa hiyo kama unahitaji kupata usingizi mzuri, umeshachoka huko makazini, unahitaji kuja kulala sehemu ambayo utapoa na familia na nini, Kisarawe tu ni sehemu nzuri sana. Viwanja vyake kama ambavyo unavyoona viko tambarare. Mimi sio dalali wa viwanja, sina kampuni ya kuuza viwanja, kazi yangu ni kujenga, lakini nakupa wewe motisha ya kuweza kupata nyumba sehemu ambayo inastahili. Kwa hiyo Kisarawe tu ni the best. Karibuni sana mjenge huku, lakini msiache kunishtua Mr House, nije nikufanyia mabalaa kama haya. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.